The Lord accepts it, yes.
Bwana anakubali. Wewe bora umembariki, si imekuwa kwamba unambariki adui yako, right? Na adui yako anaweza kuwa na fikra tofauti. Aone kama nyuma yake ya hizo baraka kuna kitu, right? Si ndio limekuwa swali? Sasa wewe unambariki tu, akikataa akatae, lakini Bwana amefanya nini? Ameweka tick. Asante sana. That is a good question. Swali nzuri sana. Sababu Bwana Yesu asifiwe. I have a testimony kabla ni sekunde tu. Mimi nimemnunulia mtu soda siku mbili tatu nyuma huko. I bought a soda for someone I believe that is my friend. So I gave him, then he did not actually take that soda. Just to put it in a paper and went away with it. So I made a follow-up and saw that person throw away that soda. So maybe I asked, he requested. I think he wanted some cash. So it didn't actually, I was not surprised to see that because God had already seen that. So mimi sikushtuka, niliona Mungu ameshafanya nini? Ameweka tick. Sio kumfuata nimwambie kwa nini unatupa soda yangu? Yeah. Yeah, another question. Kuna swali lingine? Ehe, tukuje kwa hii row. Yes, mtumishi. Tunarudi kwako mtumishi. The question.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Swali langu ni nasema hivi, tulikuwa tunajifunza habari za baraka, lakini mimi imenipa changamoto habari za baraka, kutofautisha baraka na zawadi, kwa sababu kuna zawadi na baraka. Utajuaje kwamba hii ni baraka na hii ni zawadi? Kwa sababu mtu mwingine anaweza kupa zawadi, utatofautishaje hii ni baraka au hii ni zawadi?
He wants to give.
That's a good, very good question.
Hilo ni swali nzuri sana.
And the difference is that it's just that. A blessing is a blessing, a gift is a gift.
Yaani jibu ni baraka ni baraka na zawadi ni zawadi tu.
No, they are different.
Lakini ukweli ni kwamba ni tofauti.
That was a joke.
Lakini alikuwa tu anatoa utani kidogo.
A blessing.
Baraka,
What did we say a blessing is?
tulisema kumbe baraka ni nini? Ni kibali cha kipekee kutoka kwa Mungu.
Yeah. Special flavor, favor, not flavor.
Yeah. Kibali cha kipekee kutoka kwa Mungu.
Yes. So, and the reason he has asked that, which is very important, is
Na swali ambalo limefanya akauliza hilo ni kwa sababu
we have begun to use the word blessing in so many things.
tumekuwa tukisema kuhusu baraka katika nafasi nyingi. Kila sehemu tunasema baraka, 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 baraka.
Oh, I've received this beautiful thing. I've received a gift from somebody. Oh, you've given me some money. I am blessed.
So kila mara tumesema, hey, nimepokea hiki kitu kizuri kutoka kwa ndugu, hiki kitu kizuri kutoka kwa nani, na tunasema oh, ni baraka.
So the blessing is what brings those things.
Baraka ni baraka ndio inaleta hivi vitu vyote ikiwemo zawadi.
It's the blessing, the special favor from God that will result into someone feeling in their heart and say, oh, I love Pastor Philip. Let me take to him a gift.
Ni baraka ya Mungu ambayo inaweza ikafanya ukasema ndani ya moyo wako ya kwamba ninampenda huyu ndugu yangu, kwa hivyo hebu nimpelekee nini? Zawadi.
So let's count them. The blessing will result in things like gifts,
Baraka inaweza ikasababisha vitu kama zawadi,
health, good health,
afya nzuri,
success with your business,
kufaulu katika biashara zako,
peace, salvation.
amani, wokovu,
The gift of the Holy Spirit is a blessing.
na pia zawadi ya Roho Mtakatifu pia ni baraka.
The calling from Things.
Mwito kutoka kwa Mungu na kila baraka ya kiroho.
And I love to emphasize this,
Na pia ninataka nisisitize hili.
that once you get the material things,
Ukishapata hivi vitu au utajiri,
they facilitate your spiritual things.
pia inachangia ukuaji wa sehemu yako ya roho.
Hallelujah. We are here.
Haleluya.
We have been praying here since we came yesterday. We are praying and sharing the word.
Tulikuja hapa mlikuwa mnaomba mkishiriki neno.
Blessing.
Na kwa sababu ya hii baraka tunaita nyumba.
We got a house. Hallelujah.
Haleluya.
That's how it works.
Na hivyo ndivyo inafanya.
They are in there together somewhere.
Ziko hapo, kuna mahali mtajifunza katika maandiko. Ndugu hapo.
Asante mwalimu. Swali langu naomba liwe mahususi kidogo kwa point ambayo umesema kwamba kuna uwezekano pia wa mdogo kumbariki mkubwa, na hasa ninatamani nifahamishwe vizuri kwamba inapotokea sasa let's say kanisa au congregation kumbariki labda mchungaji, ni aina ipi ya blessings ambayo inazungumzwa pale? Ni hiyo hiyo spiritual au material things?
Kanisa kumbariki mchungaji.
Naam.
Kanisa kumbariki mchungaji.
Ya, au mtoto kumbariki baba. Kwa mfano mimi kumbariki baba yangu, nambariki kwa baraka ipi? Spiritual blessings au in terms of material things? Na je, wa kanisa waumini wanapombariki mchungaji in the context ambayo amezungumza mwalimu, wanakuwa wakuu kuliko mchungaji, kuliko kuhani, au inakuwaje hapo? Naomba nifahamishwe vizuri nisichanganye mafaili. Kwa mfano, I'm sorry, naomba nisome andiko katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 16 tu mmoja huo. Yes, nasema hivi: kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada wa mahitaji yangu, wala si mara moja. Hayo ni ndo hizo aina ya blessings ambazo tunazungumza au ni zawadi? Asante.
Okay. Oh, he's saying the kind of blessing that the lesser is supposed to bless the greater. Is that the question, right? Yeah, the kind of blessing. Is it spiritual, a spiritual blessing or both? Which kind of blessing are we talking about? And if the lesser is blessing the greater, does it mean that now the lesser has become the greater here? That was the question.
It's a great, great, great topic, and it's very important. Thank you, Pastor Peter. I think Pastor Peter made clear that there is a way that a blessing comes like a prayer.
Na mtumishi wa Mungu Peter alisema kwamba kuna nafasi ambayo baraka pia inakuja kama ombi.
So as a lesser, I can say, may the Lord bless you, but it is my prayer. May the Lord help you. May this is my prayer for you, somebody who is greater.
Inaweza kuwa pia kwa nafasi tu ya kuomba niseme Mungu akubariki. Yaani sasa ni njia tu ambayo mimi ninaweza kukubariki nayo kama mdogo wako. Na kwa nafasi nyingine nakwambia kwamba Bwana akusaidie.
But if it is a greater person blessing the lesser,
Lakini kama ni mkuu anambariki mdogo,
it can come first of all in terms of prayer also.
pia inaweza kuja kwa nafasi ya maombi pia au ombi.
But a greater person can say, you will be blessed, you will go high, you are going to do this, you will be highly favored. And God will respect that because he's an elderly person speaking those blessings.
Na huyu mkuu anaweza nena neno kama utabarikiwa, utainuliwa, utafanya hili na hili. Na kwa sababu Bwana anaheshimu neno lake na ataona atafanya iwe hivyo, kwa sababu Bwana anaheshimu neno lake, atafanya iwe vile Huyu mkubwa amemwambia mdogo,
He's speaking with authority because he's high.
kwa sababu anazungumza na mamlaka aliyopewa na Baba.
But as a lesser person, it's a prayer.
Lakini kwa huyu mdogo ni ombi linaloenda kwa Mungu.
Also, all those are utterance of blessings.
So unaona hapa hayo mazungumzo ya baraka. Huyu mdogo anaposema Mungu akubariki, hili ni ombi anafanya kwa Mungu. Na huyu mkubwa anaposema ubarikiwe ufanye hivi, Bwana anafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana mamlaka.
And that is what was happening between Abraham and then Melchizedek.
Na hili ndilo lilikuwa linatokea kati ya Abrahamu na Melkizedeki.
The Bible doesn't say how he blessed him.
Biblia haisemi vile alivyombariki,
But you see that Abraham went and offered
lakini unaona Abrahamu alienda akatoa
to somebody greater, and then he blesses him.
kwa mtu aliye mkuu ili afanye nini? Ambariki.
So all those are utterances. So a congregation can pray for the pastor or a bishop, and it's our prayer, may he be blessed, may he be protected, may his favor be upon him, may his children go high.
Sasa huku hawa wadogo wanayotoa kama baraka ni ombi, waseme kwamba abarikiwe, afanyiwe hivi na Mungu, afanyiwe hivi na Mungu. Ni ombi ambalo wanafanya kwa Mungu.
But sometimes you might speak like Jacob to his children and just say, this is how you're going to be, this is how you're going to be, this is how your life is going to be, and so forth, in what respect?
Lakini kwa huyu mkuu au mkubwa anachozungumza kama Yakobo alivyozungumza kwa wanawe. Unaweza ambia wanao, wewe utakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, na inakuwa hivyo kwa sababu Bwana analiheshimu neno lake na anaheshimu mamlaka yaliyo ndani mwako.
I don't know whether you can get the difference.
Sijui kama umeelewa ndugu yetu.
There is a part he asked, which I want to finish.
Kuna sehemu ambayo aliuliza pia ambayo Pastor Peter anataka amalizie.
So first and foremost, as a pastor, as an ordained leader of God, you are authorized
Cha kwanza haswa kwa yule mtumishi ambaye alipakwa mafuta na Mungu, umepewa mamlaka ya kubariki.
to bless. You can bless because God has given you the authority.
Unaweza ukabariki kwa sababu Bwana amekupea mamlaka.
The last part of the question he asked was, should we bring physical or spiritual?
Sehemu ya mwisho sasa ni kwa mdogo anacholeta kwa mkuu. Je, ni baraka za kiroho au baraka za vitu ambavyo tuko navyo?
Hallelujah. What should we bring?
Tunafaa kuleta nini?
What should we bring? Spiritual or physical?
Tunafaa kuleta nini? Ni vitu vya kiroho au vitu tulivyo navyo? Tunaleta vitu tulivyo navyo au tunaleta vitu vya kiroho?
You should bring both.
Unaleta vyote.
You should bring both.
Unaleta vyote, ya?
Whether lesser or greater.
Awe mkuu awe mdogo.
Even as leaders, we should give.
Na sisi viongozi pia tunafaa kupeana, kutoa.
Yes, we should also give our congregation.
Lazima tupee wale watu nao wahudumia kanisani
Both ways and both of them.
vitu, sehemu zote mbili, baraka zote aina mbili za roho na za vitu tulivyo navyo.
My bottom line, and the reason why we are talking about blessing today,
Lakini kilichofanya tuzungumzie neno baraka leo
is to understand which one is bigger.
ni kuelewa baraka ipi ambayo ni zaidi ya zile zingine.
What is the biggest thing that I can ever give you?
Yaani kitu ambacho mimi kama mkuu ninachoweza kuwapea wadogo wangu
It is spiritual.
ni kitu cha kiroho.
And we are not going to debate it. It is spiritual.
Na hapo hatuna mazungumzo mengine au mjadala mwingine. Sisi wakuu tunachostahili kupeana ni baraka ya rohoni.
The problem today is our leaders, our pastors are preaching blessing, blessing, blessing. And it is about money, it is about money, things.
Sasa wachungaji wa siku hizi kila sehemu wanachohubiri kila wakati kanisani ni kuhusu pesa, pesa, pesa na vitu vya watu walivyo navyo ili walete.
There is focus on something that is less valuable.
Yaani wanaangalia sana vitu ambavyo havina faida kabisa.
Far more valuable that you can't even possibly buy in money.
Kuna kitu ambacho kina faida kuliko hivi vyote ambavyo tunavihesabu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I hope we agree there.
Hapo tumeelewana, watumishi wa Mungu?
Hallelujah.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
We might also disagree on some things.
Tunaweza hata tukakosa kuelewana kwa mambo mengine,
And it is okay. It's a process of learning.
lakini ukweli ni kwamba wewe kuleta kitu chochote kwangu ninaweza kuwa nacho, lakini Roho amekuelekeza.
Hallelujah.
Roho amekuelekeza kuleta kwangu. Hilo itaitwa baraka. Umekuwa wa baraka kwangu. Alright? Lakini mimi sasa ninachostahili kutoa kilicho zaidi ni the spiritual. Hapa kila ambacho ni cha faida mno ni ile baraka ya kiroho, ikiwemo kusamehewa dhambi, kuhakikisha kwamba umesamehewa dhambi na unaishi maisha matakatifu, because hilo linafurahisha Mungu. It really pleases God, and we need to give that which pleases God. Tunaelewana, watumishi wa Mungu? Tunafaa tutoe kile ambacho kinamfurahisha Mungu. Are you just giving out of